Hamjambo mabibi na mabwana, na karibuni katika mwendelezo au mfululizo wa ripoti ambazo tumeendelea kuzitoa kama Yuhoma Media Crew. Leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025, lakini mwaka 1919 ni siku rasmi ambapo Ukraine ilifanya kitu kinafahamika kama Act of Unification, yaani kitendo cha muungano ambacho kilitangazwa kwenye uwanja mmoja wa Sofia mjini Kiev. Tukio hili lilizikutanisha pamoja jamhuri za watu wa Ukraine kwa maana ya Ukrainian People's Republic pamoja na jamhuri ya watu wa magharibi ya Ukraine kwa maana ya Western Ukrainian People's Republic, na wakaungana kuwa taifa moja huru. Hata hivyo, kutokana na changamoto za kisiasa, mfarakano ndani pamoja na uvamizi kutoka nje, muungano huo haukudumu kwa muda mrefu na baadaye Ukraine wakapoteza uhuru wake kwa miongo mingi kabla ya kuupata tena uhuru mwaka 1991 baada ya kusambaratika kwa uliokuwa Umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo tarehe 22 Januari huwa inaadhimishwa kila mwaka kama siku ya umoja wa Ukraine kwa maana ya Day of Unity of Ukraine, ikiwa inaikumbusha umuhimu wa mshikamano katika taifa hilo la Ukraine. Sasa kwa hisani kubwa kabisa ya bwana Abu Garage, ambaye huyu bwana ni mtaalamu wa kutengeneza magari kila aina. Kama una gari lako limeharibika, unahitaji kubadilisha rangi ya gari, unahitaji kupaka rangi upya, au unahitaji kuweza kuunga bampa ya gari yako ambayo imekatika, unahitaji kufanya service ya aina yeyote ile, basi wasiliana sasa hivi na bwana Abu Garage ambaye anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0764043854. Kwa wale ambao mnamiliki shule, najua mna mabasi ya shule pengine yamepata mushkeli kidogo, basi unaweza ukampigia bwana Abu Garage na akaona namna gani ambavyo anaweza kukutengenezea magari hayo. Na uzuri ni kwamba Abu Garage mkikubaliana, anaweza kasafiri na kwenda sehemu yoyote ile kwa kadri ambavyo mtakuwa mmekubaliana. Mpigieni simu sasa hivi bwana Abu Garage ili muweze kufanyiwa marekebisho katika vifaa vyenu vya usafiri kwa maana ya magari. Sasa nimeanza na ile historia kidogo ya kile ambacho kilifanyika tarehe kama ya leo mwaka 1919. Nafikiri hesabu zenu zinaweza zikafanya kazi vizuri sana. Mnaweza mkanambia ni miaka mingapi imepita. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alilazimika kwenda mpaka katika hilo eneo la Sofia pale mjini Kiev, na akatoa hotuba moja ambayo ni hotuba yenye masikitiko kidogo, akielezea pia namna ambavyo Ukraine kwa hivi sasa ipo, namna ambavyo anaiona Ukraine kule inakoelekea, pamoja na masikitiko mengine mazito. Bwana Volodymyr Zelensky katika video hii ambayo mnaiona amesema, wa Ukraine wenzangu, taifa letu, uimara wetu na uhuru, kwa sababu sisi tumekuwa ni raia wa moja na tumeungana. Tunakumbuka hili kila wakati, hasa inapofika tarehe 22 mwezi Januari kila mwaka, ambayo huwa ni siku ya umoja wa Ukraine. Nina rekodi video hii au hotuba hii nikiwa katika uwanja wa Sofia, mahali ambapo pana historia kubwa, mahali pa nguvu, mahala penye hekima, eneo ambapo limetufikia au limefanya matukio mengi zaidi ambayo ilitokea miaka 100 iliyopita na kupitia nyakati nyingine za kihistoria ambazo zinathibitisha tunapopigana tukiwa wamoja, hakika tunapata kilichokuwa cha kwetu, lakini tunapogawanyika tunapoteza kilichokuwa cha kwetu. Hapa hapa kwenye uwanja huu ndiko kitendo cha muungano ambapo kilitangazwa. Ukraine ya ukanda wa kushoto na ukanda wa kulia ziliungana kuwa taifa moja, lakini tamaa, mafarakano na maadui ambao walitumia nafasi hiyo, maadui kwa njia moja ama nyingine, ambao walitoka ndani ya umoja wetu na wale ambao walitoka nje walisababisha Ukraine ikakosa uhuru kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa bahati mbaya, utaifa wetu ulipotea. Hii ina maana kwamba uhuru wetu pia ulipotea kwa miaka mingi, kwa miongo. Hii inamaanisha vizazi kadhaa viliishi chini ya bendera za watu wengine, mila za watu wengine, na kuambiwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kuzungumza, jinsi ya kufikiri, nani wa kumpenda, nani wa kumchukia. Hivi ndivyo maisha yanavyokuwa bila utaifa wenu. Hivi ndivyo inavyofahamika katika kupoteza uhuru ambavyo tumekuwa tukiuzungumza. Kila mwaka katika siku hii tumekuwa tukikumbuka masomo haya ya umoja, tukaunda minyororo ya ubinadamu, tukisema jinsi ilivyokuwa muhimu kudumisha umoja na kusimama bega kwa bega. Lakini siku ilifika Tulilazimika kuthibitisha jambo hili Februari 24, siku ambayo ilikuwa ya maamuzi. Ilikuwa ni aina fulani ya changamoto, aina fulani ya mtihani kwa taifa letu. Tukahitaji kuonesha umoja na ukomavu na imani katika taifa letu, na tuliungana. Wa Ukraine wote waliungana, si kwa njia ya kutangaza, si kwa maandishi, wala si kwa amri fulani, bali ni kwa wito kutoka ndani ya mioyo yao. Mamilioni yetu pamoja tuliweza kuvumilia, kuilinda Ukraine pamoja, tukamzuia mvamizi, tukazuia uvamizi huu mkubwa pamoja. Neno hili pamoja, unit, lina nguvu ambayo imejificha ndani ya Waukraini. Linatuhusu sisi, kuhusu kile ambacho tunaweza kufanya tunapochagua si tamaa zetu binafsi, bali kuitazama Ukraini. Tunapochagua maslahi ya taifa la Ukraini, tunapochagua sio ugomvi, bali ni upanga, kutetea kilicho chetu, kutetea mali yetu, kutetea kwa nguvu zetu zote. Tunazikumbuka nyakati hizo. Hakukuwa na silaha za kutosha kwa wote waliokuwa tayari kujitolea, lakini hakika kumekuwa na ujasiri wa kutosha kujali na imani ndani yetu wenyewe, imani katika taifa la Ukraini. Sote tumekuwa na nguvu za kutosha. Sisi sote tumeonesha namna ambavyo tunaweza tukaitetea ardhi yetu, kuhakikisha tunalinda mipaka yetu. Hiki ndicho ambacho tunamaanisha tunapozungumzia umoja wetu. Huu ndio umoja tunaohitaji ili kulinda kilichokuwa chetu, kuilinda haki yetu ya kuishi kwa amani. Hii ni ardhi ya kila raia wa Ukraini. Huu ndio mji mkuu wetu na huu uwanja ni wa kwetu, ni wa kila raia wa Ukraini. Kanisa letu la St. Sofia hapa limesimama kwa zaidi ya miaka 1000 na litasimama kwa muda mrefu zaidi. Nina uhakika, ninaamini kwamba watoto wetu, wajukuu wetu, vizazi vyetu vijavyo watakuja kwenye uwanja huu katika siku ya umoja na siku nyingine zote za sherehe chini ya bendera ya bluu na njano katika taifa letu, na tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa, ili tusihisi aibu mbele yao, ili wajue kwamba hatukurudia makosa ya zamani na Ukraine ipo, Ukraine ni moja, ni tulivu na imeungana. Leo nataka kumpongeza kila mmoja wenu katika siku hii, siku ya umoja wa Ukraine. Natamani tuendelee kuwa imara, tujiamini, tuamini katika taifa letu la Ukraine na tujue kwamba kwa hakika umoja wa Ukraine si tu kuhusu pande mbili za eneo la Dnipropetrovsk, ni kuhusu ulimwengu wetu mzima. Hii ndivyo Ukraine ilivyo kwa leo. Popote tulipokuwa sisi sote ambao tumezaliwa katika miji tofauti, vijiji tofauti, watoto wetu, wapiganaji wetu, madaktari, wahisani, walimu, wahandisi wa nishati, wote ambao leo popote walipo ni lazima waseme sisi ni wa Ukraine. Ninataka kuwapeni wote pongezi kwa siku ya umoja wa Ukraine, wapendwa wetu wa thamani. Utukufu kwa taifa la Ukraine. Hii ni hotuba ya Bwana Volodymyr Zelensky ambayo anaonesha namna ambavyo anawapa hope raia wa pale Ukraine kuhusiana na namna ambavyo Ukraine ilipotea na kuingia katika mikono ambayo iliwafanya waendelee kuwa chini ya utawala wa watu wengine tangu hiyo mwaka 1919 hadi mwaka 1991 walipokuja kupata uhuru tena, maana wakati wowote walikuwa chini ya utawala wa Kisoviet. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anajaribu kutupa lawama kwa serikali ya Urusi akisema wao wameifanya Ukraine iishi kama sio watu wa pale. Anaendelea kuwapa moyo raia wa Ukraine kwamba wanatakiwa kujipiga kifua, waseme wao ni wa Ukraine. Pamoja na changamoto zote ambazo wanapitia, lazima waseme wao ni wa Ukraine. Lakini ukweli wa mambo Bwana Volodymyr Zelensky si kwamba haufahamu. Ukweli wa mambo anaufahamu kwamba siku zake zinahesabika. Nitawapa story ya kwa nini nasema siku zake zinahesabika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.